Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mambo, vitu vinazidi kuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, sasa hivi mitandao yetu hii imeshageuka kuwa burudani. Mitandao yetu hii imeshageuka kuwa ni sehemu fulani hivi ambayo kwa kweli watu wanaongeza siku zao za kuishi, kwa sababu mambo ambayo yanatokea kule yanafurahisha sana, yanatoa stress. Kama ulikuwa na huzuni maybe inatoka kabisa. Yani ukiangalia tu mitandao ya kijamii, ukikodolea tu mitandao ya kijamii, basi mambo yote ambayo yanahusiana na shida shida unayasahau kwa muda. So kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi kinaendelea ni kuhusiana na bifu ambalo lipo kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford. Hawa walikuwa ni marafiki hawa, lakini ndio hivyo tunashangaa ni kwa nini sasa hivi wameingia katika vita hii. So kitu ambacho nataka nikusogezee ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya Shamsa Ford leo kwenye media ya Wasafi pale. Alizungumza vitu vingi sana kwa kweli, alizungumza vitu vingi sana hasa kuhusiana na hili beef. So, unajua tena lazima sasa hivi watu wengi wanahitaji kujua vitu vingi kutoka kwa Shamsa, wanataka kujua vitu vingi kutoka kwa Aunty Ezekiel. Hili beef lao limeanza vipi hili? Unajua zile, kwa sababu ni beef ambalo limekuja tu ghafla, yani from nowhere, unajua zile. So amezungumza vitu vingi sana kwenye interview ambayo leo kaweza kuifanya pale Wasafi kama nilivyokwisha kukwambia, na Karima Story ni moja kati ya mtu ambaye kaipata hiyo interview kwa kipande kafupi tu na akashughulikia ipasavyo yale maneno ambayo kayazungumzia. So unajua tena lazima wambea kama hawa wakina Karima Story wakishapata content kama hizi wanatembea nazo, wanaweka vidambwi dambwi pale, chumvi chumvi kwa mbali, kachori kachumbali, unajua zile kidogo mambo yanakuwa ni mbwida mbwida. So ameweza kupata kipande fulani hivi ambacho Shamsa Ford anazungumza kwamba Aunty Ezekiel hakutegemea kama atakuja kuwa na akili za kimandazi. Unajua zile, bado anarudia kauli zake zile zile Shamsa pasipo kuogopa mtu. Kwani nini bwana? Nazungumza kile roho inapenda. So anasema kwamba yeye hakudhani kama Aunty Ezekiel anaweza kawa na akili za kimandazi kama ambavyo sasa hivi Aunty Ezekiel alivyo. Anasema kwamba alikuwa katika mahusiano ya ndoa kabisa yeye pamoja na Mose Iyobo. Hayo jamani ni maelezo ya Shamsa na nukuu. Kwa msije mkasema labda natoa mimi kichwani. No, ni maelezo ya Shamsa ambayo kaelezea kwenye hiyo interview ambayo Karima Story sasa naye amekuja kuposti na kuweka udambwi dambu wake pale. So anasema kwamba huyu Aunty Ezekiel alikuwa katika mahusiano na Mose Iyobo, nadhani wote tunafahamu. Na anasema kwamba ghafla akaachana na Mose Iyobo, na mahusiano yao ni yeye pamoja na Mose Iyobo alikuwa ni ya ndoa kabisa. Unajua zile hiyo ndoa Shamsa Ford anasema kwamba walifunga kimila kwa sababu kwa kweli hatukuona shamla shamla zile wala hatukuona ndoa ya Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo. Huenda kwa wachache, lakini mimi binafsi sikubahatika kuiona. So anadai kwamba ilikuwa ni ndoa ya kimila. Unaona? Alifunga huyu Mose pamoja na Aunty Ezekiel. Baadaye wakaja wakaachana ndoa pale walipoachana mara kwanza. Baada ya kuja kuachana hivyo, huyu Aunty Ezekiel akaondoka akaenda zake Dubai. Baada ya kwenda kule akatambulisha yuko na mwanaume mwingine sponsor. So unajua tena? Ya, mtu na pesa zake mjini anaitwa sponsor. So alipofika kule Dubai akatuletea mwanaume mwingine na ghafla tena wakawa wamerudiana na Mose Iyobo. So kutokana na maelezo ya huyu ni kwamba Aunty Ezekiel inavyoonekana alitoka kwa Mose Iyobo pasipo kuaminisha moyo kwamba bwana mimi nime move on. Kwa hiyo mwisho wa siku akajishangaa akarudi tena kwa Mose Iyobo. Sasa anadai kwamba baada ya kutoka kwa Mose Iyobo kwa mara ya pili, Shamsa Ford hakutarajia kumuona Aunty Ezekiel anakuwa tena na bwana mwingine papo kwa papo. Unajua zile, yani hicho ndo kilicho muwasha huyu Shamsa Ford, ndio maana anaamua kufunguka mambo mengi kwamba hakutarajia kumuona Huyu Aunty Ezekiel anapata mwanaume kwa haraka kiasi hicho, unajua zile, kwa sababu baada tu kutoka kwa Mose Iyobo pap akaenda kwa Kusa. So anadai kwamba kidogo italeta utata hata kwenye hiyo mimba, kwa sababu sasa hivi kama tunavyofahamu Tanzania yetu imebadilika. Mtoto unapozaliwa na superstar, watu wengi hawakimbilii kukutakia mema, wanakimbilia kutazama sura ya mtoto. Ya, sura ya mtoto unajua unatazama kwa sababu gani? Wanataka umbea, wanataka mambo mazito kuyaibua. Wanasema wewe tupe tu kichwa cha habari, maandishi tutaangalia nini ile maelezo tutaweka sisi. Najua zile. So unapozaa tu mtoto pap, shangaa watu wanakimbilia kwenye sura. Kimbilia kwenye sura ndugu yangu, hapo inakuwa ni balaa, mtihani mzito. Kwa hiyo kwa sababu mtoto yule ni wa superstar, kwa hiyo inabidi manake, yani hata mtoto wako unapomzaa unamweka mbali na mitandao ili watu wasije wakazusha mambo mengine mpaka babu wa mtoto akaanza kujisikia vibaya. Unaweza ukashangaa mtoto wako bwana anaanza kupachikiwa vitu vya ajabu. Bwana, mbona mtoto anafanana na mtu fulani kutoka sehemu fulani? Mbona mtoto bwana anafanana na mtu fulani kutoka sehemu fulani? Kwa hiyo manake ili kujiepusha nao yote inabidi mtoto wako usimweke sana kwenye mitandao ya kijamii. So huyu anadai kwamba Aunty Ezekiel amekurupuka sana, yani mabwana hapa kwa panga panga sana, ametoka kwa Moze akaenda kwa sponsor, kutoka sponsor ameingia kwa Kusa Kusa, sijui nini, unajua zile. So Shamsa anadai kwamba sio kitu kizuri, hakutegemea kama huyu Aunty Ezekiel atakuwa na akili za kimandazi kama ambavyo yanasema. So Karima Story akaja akaandika kwamba baada ya kupost sasa ile interview akizungumza hayo maneno, Shamsa akaja Karima Story akaandika kwamba mjini kila mtu anataka kuwa mbea mchambaji. Mjini kila mtu anataka kuwa mbea mchambaji. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Akasema kwamba mbona kazi yetu imevamiwa jamani? Aunty Ezekiel, kesho usimuache huyu, mpe makavu yake. Mbona yeye kaachika hatusemi. Unaona, hayo ni maelezo ya Karima Story. So akaweza kumwandikia Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba hebu Aunty Ezekiel na wewe kesho fanya interview bwana, au ongea chochote kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba vipi bwana kuhusiana na mambo yake ya gizani ambayo kama ambavyo Aunty Ezekiel amesema kwamba kuna mambo mengi ya gizani ambayo Shamsa anakuwa anayafanya, lakini sema ndio hivyo hataki kuyaanika. Sasa sijui kwa nini bwana anaacha kuanika mambo ambayo naona kabisa wenzake wanamwanika, mwenzake anazungumza, mwenzake anaongea vitu ambavyo kweli ni vya siri sana, vya uchungu sana, alafu yeye anavitangaza mambo ya sponsor na nini. So Aunty Ezekiel naye ripuka tu, kwani shilingi ngapi? So baada ya kuandika hivyo, naona watu wamekuja kucomment wengi sana. Huyu hapa anasema kwamba kwani wasaidia kulea, kuna watu wanalia mpaka kesho wapate angalau watoto wa kutokea. Wewe kama umejaliwa kuzaa basi zaa tu. Jamani, naombeni mumuache anti wa watu. Unaona kwamba kwani wasaidia kulea, kwamba huyo mtoto ambaye Aunty Ezekiel ataenda kumzaa, ambaye Shamsa anasema kwamba design kama atakosa baba kwa sababu watu watakimbilia kwenye sura na kuanza kuzusha mambo ya hovyo. So huyu hapa anamwambia kwamba kwani Shamsa utamsaidia kulea Aunty Ezekiel? Kuna watu wanalia mpaka kesho angalau wapate mtoto, lakini ndio hivyo inashindikana. Ni kweli kabisa. Unasema kwamba kweli kabisa, waambie Moze ndio kidume na atahangaika sana mpaka atakutana na Moze tena, ndio wazee wengine wote mchele mchele tu. Unaona kwamba ni kweli Mose Iyobo ni mwanaume kutokana na maelezo ya huyu, na anasema kwamba Aunty Ezekiel atahangaika sana na mwisho wa siku atakutana na Moze tena, wengine wote ni mchele mchele tu. Kwa hiyo sasa kwamba sijui kwa nini nahisi kuwa hivi. Kuna mwingine anasema kwamba mwenzako akinyolewa zako basi tia maji, maana dada unajikuta mkamilifu sana. Lo, hayo ni maoni ya watu baadhi ambayo wameamua kutiririka hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Karima Story baada ya kuongea hivyo kwamba bwana, bifu linazidi kuwa zito, kila mmoja anataka kuwa mchambaji. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.